Kwenye swala la ushirikina, mbona inasemekana wewe ndo mchawi kalaba, wewe ndo kigagula, unapenda shiriki vipi Masha wanavyosema?
Kwanza kabisa, sawa, hakuna mtu ambaye haendi kwa mganga.
Mm.
Sijui mnanielewa?
Mm.
Wewe unaenda.
Mhm.
Mimi naenda kwa mganga, lakini ninavyoenda kwa mganga ninaroga na biashara zangu.
Mm.
Umenielewa?
So unaenda kuwazika wenzio.
Siwezi kwenda kumzika mtu kwa sababu mtu kama Gigy yeye anasema mimi namroga.
Mm.
Namroga Gigy kwa kipi ambacho anacho?
Ah, na umesikia Gigy anasema unamroga.
Kwa sababu interview si zipo hizo.
Aha.
Eh.
Umeshaelewa? Unajua mimi napenda kwenda kwenye point.
Mm.
Wewe umeniambia, wewe hujaniambia, mimi naenda kwenye point.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu yani kwamba mtu kama Gigy namroga, yani namroga kwa kipi? Kwa nini nimroge? Umenielewa? Ana kitu gani ambacho cha kwenye gari ninayoendesha haifikii?
Mm.
Ehe.
Umenielewa? Yani magari ambayo naendesha mimi
Mm.
Ndio.
hayafikii. Unajua mimi ni mtu ambaye naikaga maisha yangu private.
Mm.
Nayaficha, sijai kujiposti. Unajua mimi nishazoea kwenda vile chizi, naenda kama manyonyo, naenda kama nani. Unajua nimeshazoea hivyo.
Mm.
Kwa sababu kama una akili zako timamu ungejiuliza kwa nini Moze anaishi na huyu mwanamke.
Mm.
Nasikia kwa sababu ya apartment na mambo mashine za kufulia ndio maana
Hapana, sio kweli.
Mm.
nasikia umemweka hapa kwa sababu mmewekeza pamoja Moze.
Hapana, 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 hapana.
Una uhakika Moze hawezi kukuacha?
Mm.
Yaani kwanza nikwambie, sisi tunafanya biashara zetu tu nyingine, sio hivyo vitu.
Ehe. Mm.
Tunafanya biashara zetu nyingine mimi na Moze ambazo ni kubwa na tunazitangaza, yeye anatangaza na mimi natangaza.
Mm. Ehe.
Sawa? Hivyo vitu vya apartment si dry cleaner na mimi hapana, mimi sivijui.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nikaenda nikamwambia Bi Hadija, na sio Bi Hadija, nilimpigia simu hadi Shamila, nikamwambia vizuri tayari, hata kama ndio Gigy amemjibu amefanya nini, ni saki mimi nimemkumbusha.
Ehe.
Mm.
Nimemkumbusha Zuchu kwa sababu msanii nafanya nini namjua.
Eh.
Na baada hapo pia usiku yule alipiga simu tena kwangu.
Eh.
Umeona?
Mm.
Akawa anaongea na mimi hapo hapo kanibadilishia, ananiambia wewe ndio ulinigombanisha na nani?
Eh. Eh.
Umenigombanisha na nani? Umenigombanisha na Zuchu.
Hapo.